Hii leo hapa studio. Nikianza moja kwa moja, naanza na gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wake wa mbele limeandika wakimbizi 6,000 wa Burundi wajitokeza kurejea kwao, wakati serikali za Tanzania na Burundi zikianza mchakato wa kuwarudisha kwa wakimbizi wa Burundi wanaohifadhiwa kwenye kambi mbalimbali mkoani Kigoma kutekeleza agizo la Rais Magufuli na Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi. Hadi sasa wakimbizi zaidi ya 6,000 wameshajiorodhesha na kuomba kurudishwa nchini mwao. Pia kuna taarifa ya Lukuvi akamata mafisadi ardhi. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameendelea kusikiliza mashauri ya migogoro ya ardhi jijini Dar es Salaam na kubaini kuwepo kwa mafisadi wa utapeli wa ardhi wanaoshirikiana na maofisa ardhi. 40,000 kupata ajira bomba la mafuta. Habari kamili ipo ukurasa wa 8. Pia kuna habari picha ambayo inaonyesha kuhusiana na maonyesho ya Nane Nane, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge akiangalia kabichi aina ya kichunguu alipotembelea maonyesho hayo ya kilimo. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mbele limeandika vigogo 7 mikononi mwa TAKUKURU, Masogange ya kutwa na heroin, serikali yapinga zuio la wabunge. Serikali imeiomba Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kutupilia mbali maombi ya kutoa zuio kwa bunge kuwapisha wabunge 8 walioteuliwa kuziba nafasi za wabunge wa CUF wa viti maalum waliovuliwa wadhifa huo. Kuna habari picha inamwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na mwakilishi mkazi wa shirika la mpango wa maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP nchini Alvaro Rodriguez ofisini kwake jijini Dar es Salaam. Pia kuna taarifa inayosema kwamba watoto wawili wateketea kwa moto. Habari hii ipo ukurasa wa 2. Gazeti la Mtanzania, agizo la JPM lakwamishwa, mawakala wa mashine za EFD kwa vituo vya mafuta wahusika, TRA wajivua lawama, Wizara ya Fedha yatoa kauli. Habari hizi zinapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Mpinzani wa Mwalimu Nyerere afariki dunia. Fursa 8 bomba la mafuta Tanzania Uganda, ajira watu 10,000 wanatarajiwa kupata ajira za mikataba na zaidi ya 30,000 vibarua. Chakula, wakandarasi na wafanyakazi kwenye bomba hilo watahitaji vyakula kutoka kwa mamalishe na hotelini. Pia ulinzi, afya, malazi, huduma za kifedha, bima pia zimeorodheshwa kuwa ni fursa ambazo zitapatikana kutokana na bomba la mafuta Tanzania Uganda. Gazeti la Rai, serikali Vice Barak patapotea, CHADEMA waliamsha dude, miaka 16 ya Septemba 11, Kachero CIA ibua siri nzito. Na gazeti la Daily News pia limeandika kuhusiana na watoa huduma wa sekta ya mafuta wasema wapo tayari kwa ujio wa bomba la mafuta kutoka kule Hoima Uganda hadi Tanga. Kuna taarifa kuhusiana na ambayo tayari nimeshaisoma kuhusiana na matapeli wa ardhi. Mapacha waliogandana watahitaji miezi 6 ndipo wafanyiwe operation, azungumza dokta wa upasuaji wa watoto Muhimbili. Na pia kuna habari picha inamwonyesha waziri mkuu akisalimiana na watoto wenye ulemavu hiyo jana. Na nikielekea kwenye habari za michezo na burudani, gazeti la Spoti Leo limeandika Niyonzima akwa kisiki Simba Sports Club, Neymar amtoa machozi Messi, Himid Mao Yanga mambo safi, Ngoma aibua jambo Moro, Shilole sasa tamani ndoa. Gazeti hili nyuma pia limeandika Totti bado akumbukwa Roma, Keita kuuzwa msimu ujao. Gazeti la Bingwa nalo limeandika Lwandamina bye bye Yanga, Yanga yapeleka usajili TFF, Mourinho akubali kusajili aliyezuiwa England, Niyonzima kumshangaza Okwi, mashabiki wambadilikia mmiliki Arsenal. Pia kimenuka kwa ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa limeandikwa kimenuka, asema nipo tayari kwa ajili ya hilo, nipo tayari kwa miaka 15 ijayo, naweza kusema hivyo mahali hapa, ndiyo kwa nini isiwe hivyo?